Hatujawahi kukutana toka baada ya uchaguzi. Mheshimiwa wajumbe, maneno yangu yatakuwa ni machache sana. Mambo yote wamemaliza viongozi wetu kuzungumza, na nia na madhumuni ya chama chetu lazima tujue ni nini. Kukumbushana si kwamba watu hawaelewi. Tunapokumbushana kila mtu anaelewa. Hichi chama kimeishajengwa na waasisi wetu. Sisi tunaimarisha chama. Kuimarisha chama ni kazi kubwa sana kupita kiasi. Tunajua jumuiya zetu mbalimbali zinafanya kazi usiku na mchana. Tunawapongeza sana kwa kazi ambazo mnafanya za kuimarisha chama. Lakini chama hakiwezi kusimama kama hakuna umoja. Umoja ndio nguvu ya chama. Hata waasisi wetu huko nyuma, kama wangekuwa hawana umoja, hichi chama kisingefika hapa tulipofika. Tunahitaji umoja, ukweli na mshikamano, na hasa vijana. Hakuna vijana wa kesho, ninyi vijana wa leo na wa sasa. Kuna mambo mengine yanatokea kwenye mitandao tunayaona, lakini sababu ni nini? Tumewaandaa vipi vijana? Tumewaweka kwenye hali gani? Hili ni jukumu lote la viongozi wa chama chetu kuhakikisha vijana wanafuata maadili, viongozi wenye dhamana kutengeneza umoja, na umoja unatakiwa ndani ya nafsi yetu. Tusizungumze umoja tu, lakini ndani ya nafsi umoja hakuna. Nadhani viongozi wetu wamezungumza mambo mengi sana. Tutengeneze ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, nimejifunza vitu vingi sana ndani ya chama chetu, na siku zote mwanachama bora ni yule anayesikiliza na anayejifunza. Kwanza uwe mstahimilivu, uwe msikivu, usiwe mwepesi wa kujibu, uwe wa kutafakari kila hatua na kila neno linalosema. Ndani ya chama chetu si wote wanaovaa sare ya chama ni wanachama. Kila mtu anamwangalia mwenzake. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tutamjua kwa vitendo, hatuwezi kumjua kwa sare. Sifa ya chama chochote duniani kupandikiza watu ndani ya chama chetu na sisi kuweka watu ndani ya chama chao. Tunaweza tukawa tuna mtu ndani anamtumia mheshimiwa mbunge au anamtumia Musa, ni kwa sababu ya kuvuruga chama, kujenga chuki, majungu na unafiki. Hili nalisema kwa viongozi wote, nikiwemo na mimi mwenyewe. Tukikaribisha majungu, tukikaribisha unafiki, chama kitabaki. Sisi wenye majungu na unafiki tutaondoka. Wako watu wengi walijaribu ndani ya chama, tuli kwenye historia, kudhani wao ni bora ndani ya chama. Bora ndani ya chama, ukiwa nje ya chama wewe si bora. Walijaribu kutaka kuvuruga chama chetu, walijiona wao ni bora, wana watu, wana uwezo, wana kila kitu walichokuwa nacho, lakini walipotoka walidhani wakitoka chama kitavurugika. Walitoka, chama kimejengwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere marehemu na Abeid Amani Karume. Ina mizizi na mfano katika nchi zote bara la Afrika. Ni chama ambacho watu wanabadilishana madaraka kwa kupeana kwa amani na utulivu, na madaraka ni dhamana kwa kiongozi yoyote. Unapoteuliwa ujue wewe ni mtumwa wa watu, sio mfalme wa watu. Ukilijua hilo, kwanza utaunganisha watu, utaunganisha wanachama. Chama kikiwa kina mpasuko, tutapata ushindi ambao ni mdogo sana. Si kwamba tutashindwa, hichi chama hakina historia ya kushindwa. Watashindwa wanaotaka kukivuruga chama chetu. Ndugu zangu, katikati chama kimeingia na migogoro mingi, mambo ya mitandao. Mitandao inatumika vibaya. Tunawapongeza kwenye jumuiya zote za vijana wanavyoimarisha chama, wakizunguruka kwa tabu na kwa wakati mgumu kabisa. Tunatakiwa tuwapongeze kwa Biashara au wa kampuni. Kwa jinsi anavyojitoa Mama Koka, tungesema hivyo anafaa kuwa mbunge afadhali. Anaunganisha watu, anapenda watu, anajitoa. Alikuwa nafasi aliyokuwa nao na uwezo aliokuwa mumewe, angekuwa amelala kitambo. Hafanyi hivyo kwa sababu ya mume wake, anafanya hivyo kwa sababu ya uchungu wa Chama cha Mapinduzi. Kuna watu walikuwa wako pamoja ndani ya chama, mume CCM, mke kafu, lakini waliweza kuishi. Na leo tunamuona jinsi gani anavyoweza kujitoa. Ukiwa mtu ambaye huwezi kuzungumza ukweli wa maendeleo ya mtu, utendaji wa mtu, unamsubiri afe ndio useme mema yake? Hatosikia. Baada ya kusema hayo, na kuomba Mheshimiwa Mbunge Koka, kabla ya kuja hapa nilipata nafasi ya kuzungumza na kiongozi mmoja mstaafu wa nchi. Naweza nikafika huko nikapewa nafasi ya kusema, na mimi si mkongwe kwenye siasa. Akaniambia chama chetu kina utaratibu, hapo ndio mahali pa kusema. Ukimwona mtu anazungumza nje ya vikao vya chama, huyo sio mwanachama. Kwa hivyo basi, nakuomba ndugu yangu, kaka yangu, Mheshimiwa Koka, mbunge wetu, nakiri watu wengi sana wametumia jina langu vibaya, huenda kwa maslahi yao. Wako walionipigia simu, wako walionitafuta ili tukae tuzungumze. Ninawauliza, tuzungumze nini? Nini tuzungumze? Tupange nini? Nasema maneno haya kwa dhamira yangu. Kwa sisi Waislamu, mimi nimetoka Umra na siwezi kuzungumza vitu vya uongo. Niliwaambia yafuatayo: mimi kwanza, chama kwanza. Na wako watu walikuwa wananifuata ni wanachama wenzetu, wanataka kwenda kuzunguka kunadi sera zetu, lakini wanamuogopa Mheshimiwa Koka. Wapo. Na wauliza, dhamira ya chama toka wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kina Mzee Saisi ndo alikuwa na uwezo, Paulo Rupia ndo alikuwa na uwezo, kina Paulo Bomani na watu mbalimbali. Chama chetu watu walijitoa kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha. Leo tunafanya mkutano kama huu, kila mtu anaona. Wakati wao wanataka kukiimarisha chama, hakuna watu walikuwa wanakutana namna hii. Lakini leo mizizi yao, kujitoa kwao, sisi tuna uhuru wa kuzungumza, pikipiki kutufata, kufanya yote ambayo tunafanya, lakini wao walijitolea. Na wasingekuwa na umoja huko chini, wangekuwa wanafiki, wazandiki, si wa kweli. Hichi chama huwezi kushindana na mkoloni ambaye kwanza ana pesa na ana kila kitu. Umoja wao, kujitoa kwao, kwa waliokuwa na uwezo na wasiokuwa na uwezo, walikuwa wengine wakimpikia baba taifa, wengine wakichota maji. Kwa kila mtu akafanya nafasi kazi siasa kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo leo nasema yafuatayo: viongozi wote kuanzia kata, shina, nitafuteni kwa wakati wowote. Viongozi wetu wapo, tuweze kuimarisha chama na watu wasije kwa pembeni ili kuweza kutufarakanisha. Na atakao kuja pembeni wana shida. Kwanza nampongeza sana Kazembe. Kazembe Clement na wengine wote. Hao ni watu nilikuwa nikikutana nao sana, na nikiwaambia mimi hichi chama chetu na tulikuwa tukisapoti ili tuweze kupiga hatua. Sasa nasema na wengine tuendelee kushikamana. Mimi nakoka nampongeza sana mwenyekiti wetu wa wilaya Mama Nyanka, alitukutanisha tukakaa tukazungumza, ya kwetu yamekwisha, tunaangalia 2020, 2025, 2020 serikali za mitaa, 2025, 2024 serikali za mitaa, 2025 kumrudisha Mama Samia Suluhu Hassan